Ujambo mpenzi mtazamaji katika YouTube zetu Otumai TV, tunakaribisha tena kama ilivyo kawaida, lazima tuje tukushukuru wewe ambao unatufuatilia na hata tuseme na wewe kidogo siku ya leo. Tuko hapa bila shaka na mwenzangu kama kawaida, na mimi ni wako Vincent Maizi, na kila wakati tunakuletea habari njema na hata maneno ya matumaini na kukueleza ni nini tunafanya na ni nini tunaendelea. Karibu sana mwenzangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Yeah.
Wakumbushe tu watazamaji majina yako.
Mimi kwa majina najulikana Francis Otuke Oguta. Nashukuru sana kwa nyinyi kujiunga pamoja na sisi. Tuzidi kuwa pamoja na Mungu atazidi kutuongoza katika maadili yake. Barikiwa sana.
Amen. Kama kawaida lazima tukukaribishe na tunashukuru Mungu na ametulinda, ametuongoza tena tumeamka siku ya leo tukiwa wazima, tukiwa heri wa afya ili kukujulia hali pia wewe. Tunatumai mahali popote ulipo uko mzima na Mungu ameendelea kutubariki na kutulinda katika nchi yetu ya Kenya, tukikuletea habari hizi kutoka mji wetu wa Eldoret na kuwafikia wote katika kaunti zote 47 katika nchi yetu ya Kenya. Kama hatujaendelea mpaka lazima tushukuru Mungu kwa maombi na tuombe kibali, tuamini na tuombe. Baba, asante kwa neema na kibali umetupa siku ya leo. Mungu bariki mtazamaji, tubariki wote kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tuko tayari tena kukuletea himizo ya siku ya leo. Leo tuna habari njema kuhusu kuwa rafiki wa Mungu. Kila mmoja ni vyema sana kutafuta uhusiano wako mzuri na urafiki na Mungu, na hivyo tunataka tupate katika neno takatifu la Biblia vile Mungu anataka tufanye ili tuwe rafiki wake. Mungu alituumba ili tuwe na uhusiano na yeye, na anatupa uhai na anatupa pumzi ili tuwe na uhusiano na yeye. Karibu kwa neno, nataka unisomee katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 na mstari wake ni wa kwanza, alafu utaruka tena Mwanzo hiyo hiyo mstari wake ni wa 12. Anzia moja, msomaji.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa siku ya leo tumekuandalia kutoka kitabu hicho ambacho mmeelezewa na baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Abrahamu akajibu, mimi hapa. Akamwambia, usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu kwa sababu hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee.
Amen.
Karibu sana.
Mungu abariki maandiko. Mahali tunasoma ni habari za Abrahamu. Wewe Mkristo, wewe yoyote yule unatazama katika chaneli hii ambao unanisikiza popote unaposikiza, lazima umaisikia kuhusu habari za Abrahamu. Abrahamu alikuwa karibu sana na Mungu, na nakumbuka siku moja Abrahamu akiwa hana mtoto, ana mali, ana kila kitu, lakini hakuwa amebarikiwa na mtoto. Lakini siku moja alimkaribisha Mungu pasipo yeye kujua. Kuna watu Mungu alikuwa anaenda kuangamiza nchi ya Sodoma na Gomora, wakapitia kwa Abraham, na Abraham na mke wake wakamkaribisha. Kumbe walikaribisha Mungu. Baada ya hiyo wakafurahi, baada ya kushiba wakafurahi, wakasema siku kama leo utapata mtoto. Na kweli Abrahamu alibarikiwa na mtoto mzuri sana. Tumaini lake likawa limefika, ama tarajio lake likafika. Baadaye Mungu akataka kumjaribu ya kwamba unanipenda Abrahamu na wewe ni rafiki yangu. Akamwambia sasa, Abrahamu, nataka unichinjie mtoto wako awe sadaka. Na hii ilikuwa tu ni majaribio ya kuona kweli moyo wa Abrahamu unampenda Mungu. Alafu baadaye Abrahamu alifanya hivyo bila shaka. Ninamaanisha nini kwa ufupi tu nataka nikufahamisha kwamba katika ulimwengu unaweza kuwa uko na marafiki wa hali ya juu sana. Kuna watu wengi wana marafiki, wengine hata sasa hivi wanasema ni marafiki wa wanasiasa fulani, ni marafiki wa watu wa serikali mahali fulani, lakini kuna ubora zaidi na zaidi ukiwa rafiki wa Mungu. Na ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu anakupa mtihani. Unaelewa ndugu yangu?
Kabisa.
Mungu anakupa mtihani. Mtihani ambao Mungu anakupa ni nini unamfanyia kuonesha unampenda?
Lazima kukuwe na kitu cha kuonesha ya kwamba unampenda. Ukiwa na rafiki yako, najua hata wewe kuna rafiki yako mahali unampenda.
Kabisa.
Kila wakati unampigia simu, kila wakati unazungumza naye, kila wakati unajihisi nitamfanyia nini. Aidha ni mtoto wako, aidha ni ndugu yako ama dada yako, lakini kuna mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe. Kwa hivyo ukichukua Mungu akuwe karibu sana na wewe, utakuwa wa baraka, na tena Mungu atadhihirisha kwamba unampenda. Na nataka nikukumbushe mpenzi mtazamaji, popote ulipo, fanya jambo. Fanya jambo kuonesha una urafiki na Mungu. Huyu alitoa mtoto wako. Hebu imagine, wewe una mtoto mmoja pekee na Mungu anasema utoe. So unaweza fikiria ni mashetani, unaweza fikiria sio Mungu, si ndio?
Kabisa.
Lakini ilikuwa ni mtihani wa hali ya juu, lakini bila shaka Abrahamu alishinda mtihani, na hata mimi na wewe tunaweza shinda mtihani tunapojitoa kusaidia maskini, kusaidia wale wasiojiweza, kutia watu moyo na kuwafikia, na itakuwa mzuri. Kwa hivyo hiyo ndio himizo ya siku ya leo, na najua utazidi kutafuta uhusiano mzuri na Mungu na urafiki mzuri na Mungu. Na kufanya urafiki ni kumwomba, kufanya urafiki ni kufanya kila ambacho unafanya kwa mwingine mwenye mko na yeye, ni jirani yako, ni ndugu yako, ni yule maskini, ni mtu asiyojiweza. Ndio sababu tumekuja katika channel hii kukufahamisha kwamba kuna watu tunahitaji kuwafikia. Kuna vijana wengi wako mtaani, wako kule vijijini, wanaokota mabaki ya vyakula pale barabarani, wanakosa nguo, wanakosa blanketi, wanakosa maisha mazuri, na ni binadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio tumekuja tushiriki pamoja na wewe, tuwafikie, na kila wakati utaona tukiwafikia na tukiendelea pamoja na hiyo, tunaomba ujiunge pamoja na sisi. Karibuni sana katika YouTube zetu. Hii ni Otumai TV na tuko hapa kukufahamisha, kukushukuru yule ambaye unashiriki pamoja na sisi. Kwa hivyo nikukaribisha tu useme na mtazamaji kidogo sekundi 30, alafu utatusomea wale ambayo wamekuwa wakishiriki na sisi ama ambao wako katika ushirika huu ama katika kuwa membership wetu na wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Na wewe ambao unatufuatilia pia, tutataka maoni yako, tutataka namba yako ya simu, tutakufikia na utasikia, utatajwa na kukushukuru sana. Karibu.
Asante sana mtazamaji na asante sana pia ndugu yangu kwa kunipa fursa hii. Nashukuru sana kwa mtazamaji ambaye unatazama siku ya leo. Karibu sana, ni Mungu ambaye ametuwezesha kufika wakati kama huu na saa kama hii. Wewe ambaye uko kule nje, ambaye unatamani ya kwamba leo hii ungetamani kufanya kitu, usichelewe. Sisi tuko hapa ni kwa ajili yako na tuko tayari kukufikia wewe kupitia namba hiyo ama channel yetu ya YouTube, utatupata mahali hapo. Tuko tayari kuhudumiana na tuko tayari kuwafikia wale ambao wanatuhitaji sisi tuweze kuwafikia. Barikiwa sana na tuzidi kuandamana pamoja katika safari hii. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana kwa usia mzuri na kwa makaribisho mazuri. Moja kwa moja tu, hatuchukui muda mrefu sana. Wakumbushe tu wale ambayo wameshiriki na sisi wapate kusikia kwamba msaada wao umefika na maoni yao imefika na inakuwa mzuri.
Asante sana kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia hapa. Naona kompyuta yetu imejaa majina kweli kweli ambao wale wako pamoja nasi. Moja kwa moja nikiingia kwa, kuna ndugu hapa anaitwa Ochieng kutoka Migori, barikiwa sana na Mungu azidi kukuinua. Kipruto Kirwa kutoka Nandi Hills, barikiwa sana, Mungu azidi kukuinua. Edwin kutoka Kapsoya, barikiwa sana, Mungu azidi kukuinua. Sharon kutoka Kenyatta University, Nairobi, barikiwa sana. Kuna ndugu hapa anaitwa Khaemba, barikiwa sana kutoka Nangili. Na kuna dada hapa anaitwa Miriam kutoka Kapsabet, barikiwa sana. Kuna Pastor Andrew Oguta kutoka Kondele, Kisumu, barikiwa sana. Kuna Kibet kutoka Kapsabet, barikiwa sana. Sheila kutoka Nairobi, barikiwa sana. Kuna mwingine hapa dada anaitwa Rachel kutoka Eldoret, barikiwa sana. Kuna ndugu hapa kutoka anaitwa Asman, barikiwa sana kutoka Eldoret. Pia kuna mwingine anaitwa Namasaka kutoka Bungoma, barikiwa sana. Nafula kutoka Mount Elgon, barikiwa sana. Oscar kutoka Seremi, barikiwa sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Vincent kutoka Mombasa, barikiwa sana. Nelson kutoka Eldoret, barikiwa sana. Moses kutoka Nakuru, barikiwa sana. Kuna mwingine hapa ndugu anaitwa Tanui kutoka Kobujoi, barikiwa sana. Kuna mwingine hapa kutoka anaitwa Benson Kutoka Moroni, barikiwa sana. Cecilia kutoka Limuru, barikiwa sana. Na vile vile ni wengi. Pia kuna mwingine anaitwa Litwachi kutoka Mombasa, barikiwa sana. Kuna mwingine, ndugu mwingine anaitwa Boniface kutoka Kamukunji, Eldoret, barikiweni sana sana sana, na Mungu wa amani azidi kuwatenda mema, azidi kuwabariki mnapozidi kusimama pamoja nasi. Mungu awatende mema.
Asanteni sana wale ambao mmesikia majina yenu na yule ambao umechangia na hujasikia jina lako. Ni kubwa sana lakini tutaendelea kuwataja. Tunashukuru sana, tumepata wa marafiki, tumepata wapendwa wanao moyo wa kusaidia kutoka katika pembe zote za nchi yetu ya Kenya, na hivyo tunasema tunanawili na tunaenda pamoja ili tuwasaidie na ili tuwafikie. Kwa hiyo popote ulipo unataka tukufikie, popote ulipo unataka uungane pamoja nasi, tuma ujumbe wako katika YouTube zetu, na vile vile namba ambayo tutakupa pia unaweza tuma ujumbe kule, na tena usiogope hata kupiga simu, piga, zungumza nasi na tutakufikia na tutaonana na tutapanga mambo mengi. Hii ni jambo la kila mmoja, sababu Mungu ametupa nafasi hiyo tufanye na kila mmoja ambayo inakuwa vizuri. Kwa hivyo nataka tu tutaje majina yetu, manamba zetu za simu, alafu unaweza tupigia hata leo hii, unaweza tupigia kesho, na tutakapoendelea tutakutana na tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa tunawafahamisha kila ambacho kinajiri ama kila ambacho tunafanya katika mtandao wetu. Karibu sana kwa namba ya simu.
Karibu sana. Namba ya simu ni 0711 45 12 49, 0711 451249. Barikiwa sana.
Asante, hiyo ni namba yake. Ukimpigia utakuwa umempata na utatupata wote kama wana Otumai TV na itakuwa vizuri sana. Yangu vile vile tena ni 0720821976. Nikirudia katika lugha ya Kiingereza ni 0720821976. Ukinipigia utanipata na tutaweza kuzungumza, itakuwa vizuri. Kwa hivyo hatuna mambo mengi, ni kukukaribisha tu katika kutazama YouTube zetu na kutufuatilia katika YouTube zetu, na itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo tunapenda tu kuwashukuru, tunawaombea baraka, tunaombea amani, haswa tunapoelekea wakati wa uchaguzi. Tuendelee kudumisha amani na kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu atuletee yule ambayo ametuchagulia akakuwe kiongozi na viongozi wetu, na itakuwa vizuri. Tunazidi kuwaombea na tunazidi kushirikiana pamoja nanyi. Kwa hivyo tunashukuru na tuna jambo lingine ila tu ni kufanya kazi ya Mungu kama bado tuko. Jambo la mwisho la kuambia mtazamaji kwa sekunde 30.
Mtazamaji, ninachokuambia kwamba usichoke kutufuatilia, usichoke kusimama nasi, kwani katika safari ya kwenda mbinguni ni ndefu, na pia unapojipanga kwenda safari ya kwenda mbinguni sio rahisi, kuna milima na mabonde. So sisi tumeianza safari hii, na safari hii kwanza tunaianza kwa kuwafikia wale wenzetu ambao hawajiwezi, na pia vile vile tunakuomba wewe ambaye unayetutazama siku ya leo uweze kusimama pamoja nasi kuweza kuwafikia wale. Tusaidie sisi ili tuweze kuwafikia. Barikiweni sana na Mungu wa amani azidi kuwa nawe na akutende mema.
Asante, jiunge nasi vile tulivyosema kila wakati, tuwafikie, tuwasaidie, na ni wewe pamoja na mimi tutawafikia na itakuwa vizuri sana. Kama bado tuko ulimwengu na Mungu ametupa hali hiyo, jiunge na sisi, na tunataka maoni yako sana. Unataka tufanye nini? Unataka tufike wapi? Leta maoni yako. Wewe ni wa baraka sana, wewe ni mtu wa maana sana unaotutazama na unaotufuatilia, na itakuwa vizuri. Tuwawache tu kwa sasa, lakini endelea kutazama, kuna mambo mazuri ambayo bado yapo na yanakuja, na itakuwa vizuri sana.
Yanakuja. Barikiwa.
Barikiwa.